Endelea kuadhimisha juma la wauguzi na wakunga, wauguzi pamoja na wakunga wanaelezea umuhimu wao, jukumu lao na changamoto wanazokumbana nazo katika kazi yao ya kila siku na kujituma licha ya uchache wao. Wakunga wa kiume wanaeleza uzoefu wao kipekee katika kuwahudumia kina mama na watoto, wakiongezea kuwa kina mama wengi hutaka kuhudumiwa na wakunga wa kiume. Taarifa kamili imeandaliwa na Susan Locho.
Ni kazi inayohitaji moyo wa kujitolea, subira na nguvu ya kila siku.
There are some mothers who come and they are high-risk mothers.
Kwa wauguzi na wakunga, kila mgonjwa ni jukumu na kila maisha yana thamani.
Just being there for someone when they need you the most.
Ila kulingana na takwimu, bado Kenya inakumbwa na upungufu mkubwa wa wauguzi, uwiano kati ya wauguzi na watoto wachanga katika hospitali za umma ikiwa ni 1 kwa 19, ila mapendekezo ya kimataifa ni muuguzi mmoja kwa watoto watatu ama wanne. Miongoni mwao ni wakunga wa kiume wanaosema wanawake wengi hupenda kuhudumiwa nao wakati wa kujifungua.
Women, they like male midwives.
Mothers or ladies who come to deliver tend to cling more on male than even female.
Hata hivyo, baada ya kujifungua, baadhi ya kina mama hupata aibu au hofu kupokea ushauri kutoka kwao.
Meeting them again after they've delivered, some tend to shy off.
Kwa mmoja wao, upendo kwa watoto ndo uliomvutia katika taaluma hii, huku mwingine akisema simulizi la kina mama kuhusu uchungu wa kujifungua ndizo zilizompa hamasa ya kuwa mkunga.
Some stories about what women were going through.
I used to hear, and some I would even see how women, when they are expectant, they go through a lot.
Lakini katika tabasamu yao kuna nyakati ngumu pia.
That really takes a toll on me, to be honest, seeing someone I've worked with be together with the Lord. It is sad, but I'm also happy that their pain has ended.
Simulizi hizo za wauguzi na wakunga zinaonyesha kujitolea kwao, utu na kazi wanaifanya kila siku ili kuokoa maisha. Susan Locho, TV47, Nairobi.